To my channel. And also press this bell icon.
Kweli kweli, wekundu wa Msimbazi Simba kombe la shirikisho, lakini Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuko na GB 64 mwamba kweli kweli huyu, tuzungumze mawili matatu kule katika kombe la shirikisho. GB, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Sasa mambo asiende na wakati vyuma vinazidi kuingia, bosi amekasirika.
Sisi tukaja bwana, mambo imeisha ile bwana.
Ngoma imeisha, haijaisha bado, kuna mmoja. Kuna mmoja mwingine.
Elie Mpanzu bwana anasemekana yuko Bongo tayari.
Elie Mpanzu yuko Bongo, ameshaingia Bongo, yuko ndani ya Bongo, ameingia alfajiri ya leo. Umeelewa bwana? Ndio maana tukawaambia jamani, wana Simba tutulie, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Chini. Uongozi wetu sasa hivi umetulia, umetusikiliza. Wana Simba tunataka nini? Yaani nilishawaambia baba huwa akirudi nyumbani, akiwepo siku ya Jumapili au siku ya sikukuu, public holiday, huwa watoto wanakula chakula cha kuchagua wao.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa na baba akiwa hayupo nyumbani. Baba amerudi, Mo Dewji amerudi, ndo namaanisha baba. Sasa si kwa sababu nilikuwa naongea kwa tafsida, yani baba amerudi.
Unajua unaongea tafsiri sana bwana.
Baba akiwepo nyumbani huwa mara nyingi akubali watoto wake wale chakula wasichokipenda. Kwa hiyo baba amerudi, sasa hivi tunakula chakula tunachokihitaji, na ndio maana anauliza, wanangu mnakula nini? Ratiba inabandikwa pale. Tushabandikiwa ratiba ya chakula pale. Tayari chakula kimoja kimeshatua leo, kinapikwa tutakila. Na kuna kingine nacho tutakila nadhani ndani ya Januari huko tutakila. Kinatoka timu ndani ya nchi, timu kubwa.
GB 64.
Umeelewa bwana? Bado mmoja, bado mmoja.
Ni kama mashabiki wa Simba walifurahi mara baada ya kufeli kule Ubelgiji bwana.
Bado mmoja.
Kwa Elie Mpanzu.
Hapana, mashabiki wa Simba watu wa mpira, hawezi ukamwombea mtu mabaya kwa sababu yale ni maisha yake. Lakini mwisho wa siku zile zilikuwa ni janja janja tu kwamba bwana anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku ili watu wapoteze malengo. Lakini mwisho wa siku wenye mchezaji wao, riziki ikishaandikwa imeandikwa.
Unataka kuniambia kuna watu hawakupenda aje Simba?
Kuna watu hawakupenda aje Simba, wakawa wanafanya figisu figisu. Aende huku, aende huku, aende huku, mvutano, kwa sababu wale jamaa wana urafiki nao jamaa. Kwa hiyo ndo wakawa wanafanya figisu figisu ili asije Simba wajifanye wanampeleka Ubelgiji ili dirisha lifungwe.
Hao jamaa.
Lakini bosi ameshasema kwamba huyu lazima aje hapa na atakuja. Na kweli amekuja. Mimi alinihakikishia kabisa. Kwa majibu usiwe na wasiwasi, ninakulisha chakula unachokitaka. Unataka kula chakula kinachoitwa mpanzu. Kinachofanana na biliani utakila. Leo chakula cha mpanzu tunakila.
Wewe najua GB tena ni mtu wa football. Nataka uniambie Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani? Ni hatari maeneo gani hasa kwa mpira?
Mpanzu kwanza ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia, na ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Umeelewa eh? Yaani yule jamaa ana uwezo mkubwa, afu anapiga miguu yote. Yaani mchukue yule Miquissone yule. Yule anaenda National Rally, ndo Mpanzu alivyo kwa sasa. Na hapo bado hajaingia Simba. Akiingia Simba je, atakuwaje? Yaani akishapata training za Simba, akishavaa joo la Simba, kwa sababu mchezaji yoyote akishavaa joo la Simba tayari anakuwa na taswira zile kama za Simba. Umeelewa? Tabia, yani behavior characteristics, biological behavior characteristics za mchezaji, kiongozi, hadi mshabiki wa Simba. Akishakuwa yeye mwana Simba tayari anabeba taswira za Simba. Kwa hiyo Mpanzu kabla hajabeba taswira ya Simba, hajavaa joo la Simba, ana kiwango kile. Akishabeba taswira ya Simba itakuwaje?
Unataka kuniambia kiwango chake kitakuwa mara mbili zaidi?
Kiwango chake kitakuwa mara mbili. Si umeelewa? Kiwango cha Elie Mpanzu kitakuwa mara mbili ya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka tuna mchezaji bora, sawa, anaingia ndani ya Tanzania, anakuja kuinogesha ligi ya Tanzania na anakuja kuipambania Simba Sports Club msimu huu. Tunahitaji makombe yote.
Bwana, wanasema kwamba mchezaji labda Elie Mpanzu angetokea Simba kwenda kufanya majaribio nje asingefeli. Kwa upande wako umelionaje hili?
Asingefeli. Yaani kama ndio mfano angekuwa kashakuja Simba katumika, sasa anataka kutoka. Simba kwanza, mchezaji wa Simba aende kufanya majaribio.
Ile ni moja kwa moja ile.
Mfano Kibu Denis kama angefuata taratibu zote wala asingeenda kufanya majaribio. Simba ni timu namba 7 barani Afrika. Simba inajulikana duniani kote sasa hivi. Mchezaji wa Simba hawezi kufanya majaribio. Sakho alifanya majaribio. Miquissone alifanya majaribio. Chama alifanya majaribio. Laribwali alifanya majaribio. Umeelewa? Kama angekuwa huko kashakuja kuitumikia Simba, alafu ndo anaondoka, angeenda mazima tu. Ndo Simba ilivyo. Haruna Moshi Boban alifanya majaribio. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa Simba wakienda, Emmanuel Okwi alifanya majaribio. Simba ni timu ambayo ina nature, sawa, ya kufanya vizuri wachezaji wake na kuwauza kwenda nje. Na ndio maana Mpanzu yeye Kaamua jamaa wa upande wa pili hawa, sawa, wazee wa Kisamvu. Umeelewa? Walimuhitaji sana Mpanzu. Na mpaka juzi kati tunasikia rais wao walikuwepo huko. Lakini Mpanzu kashawaambia sitochezea timu yenu, nitachezea nini? Simba Sports Club.
Kumbe walimtaka.
Sasa kuna mchezaji ambao hawamtaki, Ateba walimtaka. Sasa kama wanachukua haya makapi tulotapika kina Baleke, Fred sasa hivi wanaye. Wao uwezo wao kusajili wachezaji kama kina Baleke, kina Fred, wachezaji kina Chama, wachezaji ambao washashindikana Simba wameachwa. Kina Okra Magic, kina Mkude, ndio wachezaji ambao Simba kashatapika, wao ndio wanafanya wanakula. Na ndio maana mimi wana msemo wangu ninasemaje? Matapishi ya Simba ni chakula kwa nani? Kwa wengine. Yaani Simba akitapika wengine wanafanya nini? Wanakula.
Wanasema kila mchezaji ambaye wanamtaka basi nyinyi mnaingilia kati dili lao.
Pesa. Umeelewa? Mwenye historia ya kutaka wachezaji wa mwenzie ni wao.
Sio nyinyi.
Kwanza kina Aziz Ki, hao kina Pacome, kina Yao Kouassi, wote ni wachezaji waliotakiwa na Simba. Sio sisi.
Kwamba scout
Mbui Twite scout ni sisi. Wachezaji wengi, Haruna Niyonzima scout Simba, Khalid Aucho scout Simba. Si umeelewa? Wachezaji wengi wanaotakiwa na Simba wao ndo wanataka. Si unaona kama Kagoma hao. Walivyosikia anahitajika na Simba wamefoji mikataba na nini? Matokeo yake ule mkataba Mungu kawaonyesha wamefoji. Sehemu ya Baya kakaa nani? Sela, na sehemu ya Sela kakaa Baya. Mkataba umeonekana kabisa huu wa kufoji ni fake. Kwa hiyo wao Awesu Awesu walitaka kutia nani? Walitaka kutia rupia, imeshindikana, boss kaja juu. Ukienda na Mekilau hivyo hivyo tumeongopoa, ukapelekwa Uturuki majaribio ni uongo. Wao ndo walikuwa wanataka kufanya nini? Walitaka kumchukua la Mekilawi. Kwa hiyo wao ndo wana tabia kufuatafuata wachezaji tunawafuata sisi ni mascout. Viongozi wa Simba, kamati ya usajili ya Simba ina jicho katika kutafuta wachezaji, especially hii kamati iliyokuja sasa hivi. Hii kamati haijawahi kufeli.
chini ya Crescentius Magori.
Cletus Magoli. Na kukumbusha wachezaji walioletwa hapa, Jose Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Larry Bwalya, Bernard Morrison tumemtoa pale pale Yanga.
Alitoa na
Umeelewa? Kagere, Kayata, Onyango, emtajie mchezaji aliofeli hapo. Twende Azam pale kuna Shomari Kapombe, kuna Manula. Umeelewa? Kuna Erasto Nyoni, kuna Pascal Wawa. Kuna mchezaji aliofeli hapo. Twende Mtibwa, hii kamati ilivyokuwa inafanya kazi, kuna Kichuya, kuna Mo Ibrahim, kuna Mzamiru Yassin. Umeelewa? Kuna Shiza Ramadhani Kichuya. Umeelewa? Kuna Salim Bonde, kuna Hassan Dilunga. Kuna mchezaji aliofeli hapo. Twende Zimbabwe, kuna Chikwende peke yake. Ndo alikaa nusu msimu, Simba wakamuuza, ndo kama alifeli. Lakini Simba hawajawahi yani nani hii kamati ya usajili haijawahi kufeli kwenye swala la kuleta mchezaji. Oliveira Fraga Brazil alifeli. Umeelewa? Kwa hiyo kamati hii iko vizuri kwenye kutafuta wachezaji. Jose Luis Miquissone ni kamati hii. Kwa hata sasa hivi vyuma unavyoviona hivi. Si unaona kina Hawa, kina Okejepha, kina Debora Fernandes. Leo unapozungumzia kiungo bora unazungumzia Fernandes. Sasa Fernandes ile mipira yake na ile mipasi mirefu ndo analetewa Elie Mpanzu. Yule Mutale wewe subiri tu, upepo tu unampitia, lakini utamuona uwanja wa Taifa. Ile mechi ya ugenini wana Simba wala wasijali. Hakuna sehemu Joshua Mutale. Sasa kuna Mpanzu, Mpanzu kushoto, kulia yuko Joshua Mutale. Zote SGR hizo. Umeelewa? Kwa hiyo hii kamati haijawahi kufeli kwenye usajili. Muangalie Kamara, muangalie Ayub Lagred. Muangalie Karabu Shoma, muangalie Bakari Hamza. Na niliwaambia wa Bakari Hamza msichukulie kwa sababu eti Mtanzania wakawa na dharau, wanajua kama vibeki vyao hivi vidogo vidogo. Yule mwamba timu ya taifa anayoitwa ya mwezi wa 10 lazima awepo. Umeelewa? Ala.
Hamza.
Nani anaojiwa anaongea kabisa Simba wana mabeki sio masiala. Sisi hatuna mabeki wa kucheza na back 3. Sisi tuna mabeki wa kucheza mabeki wawili. Sio hapa Jobu, hapa si Baka, hapa Mwamnyeto. No, hatuchezeshi mabeki watatu hata mara hii. Si mabeki yao Shemaloni Shondo na mmoja, Shemaloni Shondo na mmoja, biashara imeisha. Umeelewa? Labda kama ni tactical game. Sawa, kwamba Simba iko ugenini dakika zimebakia 20 ndo mwalimu atafanya sababu ataongeza idadi ya mabeki. Lakini sio pia tunacheza na Kagera Sugar, unacheza na back 3, yani Mwamnyeto ndani. Umeelewa? Jobu ndani, Baka ndani. Hapo unakaa unasifia hao mabeki. Au unasifia kipa na wakati kuna mabeki watatu katikati. Wachezaji wawili tuone. Umeelewa? La ya mvua, la ya paa, uiachie mvua inyeshe ili uone wapi panapovuja. Sio unachezesha mabeki watatu alafu unasema eti Baka bora, sijui Jobu bora, Mwamnyeto bora. Mbona anacheza watatu? Cheza na back two. Umeelewa? Nenda na fullback, masenta back wawili. Kama Simba vile Shemaloni Shondo na Hamza. Alafu ngoma ugenini.
Dakika 10 za mwisho. Energy imeshuka ndo bwana ne Karabu Shoma nenda na wewe ukaambulie kucheza kwenye kiwanja cha ugenini. Usijione mnyonge. Lakini yule Bakari Hamza sio mchezo. Leo napozungumzia Maburu, Maburu anahojiwa anakuambia yule Hamza sio mtu wa kawaida. Na alishakutana naye na Super Sport, sio mchezo yule mtoto. Sasa kwa sababu Mtanzania ndio tulikuwa tunachukulia poa pale, umeenda kuvunjwa mkataba Super Sport, ligi namba 3 barani Afrika, umeenda kuvunjwa mkataba. Sasa nafikiri mchezaji wa kawaida jitu limeenda hewani futi 6. Lina S6 zote za ubeki, za center back. Mrefu, sio unakuwa na kabeki kandunje, dum tatu zile ukizipanga unapata mtu. Mtu futi 6 ameenda hewani. Mwili anao kilo 90. Alafu jepesi. Tackle umeona ile tackle alompigia Mablue. Umeelewa? Kwa hiyo ni sisi ndio yani msimu huu bosi hatari, ndio maana nasema tumsupport bosi wetu kwenye kununua vitu vyake. Sio swala la mchezo mchezo. Hela inateketea. Hasa Mpanzu unafikiri dola ngapi? Dola 300,000 na upumbavu. Bilioni. Mwamba anakuja kula milioni karibuni 32 hapa mshahara. Sasa wewe unafikiri ni swala la mchezo? Na chuma kishaingia.
Kipo tayari.
Chuma kishaingia Bongo hapo. Mimi na marafiki zangu airport pa. Bwana chuma kinaingia leo. Chuma tayari. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tumsupport bosi wetu. Na twendeni tukaisupport timu, na tuwasupport viongozi wetu. Sababu viongozi msimu huu wameamua. Umeelewa? Kwamba msimu huu Simba tuna jambo letu. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ndio maana Ahmed Ally semaji langu la FIFA limesema kabisa kwamba ubaya ubwela unaanzia Tripoli.
Na umeanza kule.
Ndio umeanza, ndio unaendelea sasa. Ubaya ubwela ndio huo, Mpanzu kaingia ubaya ubwela, sasa tunatakiwa tukautimize wapi? Twende tukawakaange wale. Na tunawakaangaje? Mafuta nani? Mafuta ni mashabiki. Ndio tunataka tusikie pale. Si unajua mafuta kishakuwa ya moto, ukitia viazi vya chips au miogo yanapiga kelele, ndio atakuwa zile kelele zionekane pale. Mafuta ni sisi na sauti zetu. Umeelewa? Kwa tujitokeze kwa wingi, na mpaka sasa hivi takwimu inaonyesha Platinum tiketi zimeisha. Umeelewa eh? Tanzanite zimekwisha. VIPA zimefani zimekwisha. Ukija VIPB 50%. Ukija VIPC 45%, ile nyingine nani mzunguko 45%, C 30%. Kwa tusigombanie nini? Tiketi zetu. Nataka kesho sold out itimie.
Bwana GB 64, umezungumza jambo hapa kwamba Januari mnashusha chuma kingine hapa hapa Bongo. Nani huyo GB? Tupe kodi bwana.
Huyu yupo ni mchezaji anatoka kwani Tanzania kuna vilabu vikubwa vingapi ambavyo vina matitle contender ndio wanashindana shindana? Watatu. Sasa kuna klabu kimoja hapa. Sasa ukitoa Simba, hivi viwili vilobaki kuna mchezaji mmoja hapa lazima aje Simba. Mimi sina kupa kodi za maana. Na mchezaji ameshagoma kuongeza mkataba.
Ameshagoma.
Amegoma kuongeza mkataba. Na siku mbili hizi alikuwa anahojiwa, vipi bwana swala Simba? Sema ni muda tu. Simba sio timu ya mchezo. Yaani anajua huyu mtoto kama angekuwa huku saizi yuko Ulaya. Essex zote za kucheza mpira Ulaya nazo. Isipokuwa vilabu alivyopita ni vilabu dhaifu, havina uwezo wa kuuza wachezaji. Umeelewa? Lakini Essex zote za kucheza Ulaya anazo. Kila kitu anacho. Isipokuwa displaying system zingine za hizi timu alizochezea display yake ni mbovu. Haje sasa kwenye display ya mng'ao, display ya Samsung. Ukigusa tu tap, kitu tap, data zinasoma. Haje huku. Huku ni mwaka mmoja anaondoka. Na ndio maana anatakaje huku.
Akija Simba ataonekana nje.
Nishakwambia Simba ni display. Simba ni timu inayokuza CV za wachezaji. Si umeona huyu Mpanzu si alikuwa AS Vita. Sasa ngoja alivyoingia Simba, hapo utamuona. Msome mwakani kama utaweza kumgusa. Umeelewa? Hapa anapita. Deborah Fernandez anapita, wote wanapita hapa. Msimu huu anatuchukulia kombe la shirikisho, mwakani tunawatoa. Tunatafuta vyuma vingine. Sina jicho. Ukiwa na macho uogopi kuvaa miwani shehe. Umeelewa? Si tuna macho. Viongozi wetu wana macho ya usajili. Sio kazi ya wachezaji wao kokota okota, si mchezaji Singida Black Star unasogeza Diki Abuye, si nani, si. Umeelewa? Sisi hatuko huko, sisi tuna macho ya kutafuta wachezaji. Na ndio maana tunavunja mikataba. Umeelewa? Ndio maana tunavunja nini? Mikataba. Wachezaji wote wa Simba, mikataba inafanya nini? Inakuwa breakdown.
Bwana GB 64, nataka twende hapa sasa. Mechi inayofuata ni Jumapili dhidi ya Akwelo ikiwa na mabouncer. Hujaogopa GB 64 kwa hili?
Kwani kuna ngumi pale Taifa? Mabausa kuna ngumi pale? Kwani wale mabausa wametoka wapi?
Wale wabongo hapa hapa.
Si kampuni ya Bongo hapa.
Sasa katika wale mabouncer kule kuna watakaofanya kazi labda pale wanaopenda Yanga. Mule kuna watu wa Simba na wanapenda Simba. Wale ni Watanzania na wanapenda Simba.
Hiko alichokifanya kuingia na mabouncer unakitafsiri vipi? Wengine wanasema labda wanaogopa Simba, wanaogopa kile ambacho waliofanyia kule, mnaweza mkawafanyia pia GB 64.
Ni wajinga, hawajui historia ya Simba. Simba tuna historia ya kulipiza kisasi. Sisi tulishafanywa hivyo miaka ya 90 na kuelekea 2000 tulishafanywa hivyo na El Merreikh ya Sudan. Wachezaji wetu walipigwa, kina Edward Chumila, kina Samuel Dua, kina Dua bin Said walipigwa sana kule. Umeelewa? Kina Mohamed walipigwa. Lakini umeona Simba msimu ule ule wakapangiwa klabu bingwa na Simba walipigwa hapo. Hatujawahi kufanya vitu kama hivyo. Tulirushiwa mawe na wale nani wale Plateau ya Nigeria, tulifanywa vitimbi vingi, lakini walipokuja hapa Plateau kuna mtu aliwagusa. Mpaka yule nani wao anahojiwa anasema Simba ni timu ya ajabu, ni wakarimu mno. Ngoja nikwambie kitu, unajua Simba ilivyo ni watu wa dini. Simba sio timu ya rana unajua. Sisi hatuna rana. Umeelewa? Sisi ni timu ya dini. Pale kuna Wakristo safi na kuna Waislamu safi. Nikupe mfano kipindi cha Mtume. Ili umvutie mtu aje katika nini? Katika zebu lako, unatakiwa umuonyeshe ukarimu. Yaani yule mtu ajinani mwenyewe. Ajiulize mara mbili mbili, ah, mbona tumewafanyia hivi? Mbona hao wamenifanyia ukarimu? Yaani mtendee mtu mazuri yule aliyekutendea mabaya, yeye mwenyewe ataona aibu, kwa sababu mwisho wa ubaya ni nini? Ni aibu. Kipindi cha Mtume kulikuwa na mtu alienda, wakati Mtume yuko kwenye membari siku ya Ijumaa, kijana yule akaingia msikitini pale akatoa bomba yake akawa anakojoa. Alivyokojoa pale maswahaba akataka kumchinja yule. Mtume akawastopisha akamwambia acheni, chukueni ndoo za maji mwageni, tuendelee na ibada. Wewe bwana umemaliza una lingine? Nenda bwana. Yule bwana akaondoka, akaenda kwake akajifikiria sana. Kwa nini Mtume kawaambia watu wake waniache na wakati mimi nimechafua msikiti wao? Mwisho akaona hata hawa watu dini yao ni ya kweli, ngoja niende. Akatoka kwenye ukafiri akaja kwa Mtume akamwambia nisilimisheni. Kwa nini anaulizwa? Akasema hapana, dini yenu kweli ni ya kweli. Kwa hichi mlichonionyesha. Mimi nilijua labda mtanipiga, mtanichinja mle msikitini. Akaambiwa hapana, Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni unyenyekevu. Kwa na Simba ndio tulivyo. Yaani wale sio wametufanyia mabaya. Si umeona watu wamewapokea, hatuna shida yoyote. Hawa Watanzania au mabaunza, sio Watanzania wale. Watakwambia hamna watu wa Simba. Kwa nini wawalinde? Maana kile ni tafsiri tosha kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Wameomba ulinzi, wamepewa mabaunza wale pale, kampuni ya ulinzi na walinde. Na hata taifa wakija nawaambia wana Simba, tuachane na hizo propaganda za ujinga ujinga. Na tuwe na jicho la tatu katika kukaguana wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu wanawezekana wa upande wa pili wakavaa jezi za Simba waje wafanye vitu vya ajabu ili ionekane Simba amefanya nini. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe tuasane, tusomane. Ukimwona mtu anataka kufanya kitu cha kijinga, regardless amevaa jezi ya Simba au la, tunatakiwa tudili naye sisi wenyewe kabla. Kwa hiyo tuwe wapelelezi wenyewe kwa wenyewe, tufanyiane exploration. Anaweza akavaa mtu wa Azam, anaweza akavaa mtu wa Yanga, anaweza akavaa mtu mwingine yoyote jezi ya Simba ili aichafue nani? Kama vile Mchome ni mtu wa Yanga akiwa anavaa jezi ya Simba anaichafua Simba. Kwa hiyo kwenye hili inawezekana ikawa nafasi yao sasa, kwa sababu Simba tushafanywa vituko kule, wakaja hapa ili waonyeshe kwamba Simba wamelipiza. Wanaweza wakafanya hivyo vitu. Natoa tahadhari kwa viongozi wakemee hili, na hata wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Tunatakiwa tukiingia uwanjani tusomane wenyewe kwa wenyewe, tukaguane, tusingoje scout ya search. Umeelewa? Sisi wenyewe kwenye, ukimwona mtu ana kibegi kimevimba vimba, tunatakiwa unamuuliza umebeba nini? Umeelewa?
Hataki kuchafua image ya Simba.
Hatutaki kuchafua image ya timu yetu. Si umeelewa?
Hawa ndio mashabiki bora.
Ehe, mtu akirusha chupa tudili naye. Si umeelewa? Hatutaki taswira yoyote ya ajabu. Yaani kuanzia nje ya uwanja mpaka tunaingia ndani ya uwanja. Wale wataenda, kesi inaenda kusomwa on the pitch. Mtu akifanya makosa sikuna mahakama. Mahakama ya hawa Al Hilal Tripoli ni uwanja wa Benjamin Mkapa, on the pitch, not out of the pitch. Si umeelewa? Na hakimu ushaambiwa hakimu ni Kagoma. Yaani jaji namba 1 anayesoma hii kesi ni Kagoma. Jaji namba 2 ni Deborah Fernandez, jaji namba 3 ni Ateba. Si umeelewa? Jaji namba 4 Musa Kamara nyuma. Alafu wazee wa baraza sasa ndo wanabakia wakina Mzamiru, Shomari Kapombe, Chabalala. Wale ndo wazee wa nini? Wa baraza, na Fabrice Ngoma. Hawa ndo wazee wa baraza, watasikiliza ile kesi na kuchangia hukumu gani itoke. Lakini Kagoma mwisho wa siku ndio atakayetoa hukumu. Kagoma ndio jaji namba 1 wa hii kesi. Kwa hiyo wale wataenda kuhukumiwa na wachezaji wa Simba.
Kama watatakiwa wafungwe kwa kosa mlilofanya hili ni kubwa, mnatakiwa mfungwe miaka 4. Wale wanaenda kuchezea chuma 4 pale. Umeelewa? Kila goli moja ni mwaka huu. Ukiona chuma 3 ujue wale kosa waliolifanya lina uzito wa kufungwa miaka 3. Kwa hiyo hukumu itafanyika on the pitch, sio kwa mashabiki. Mashabiki sisi kazi yetu ni kuwa interested observer. So as to watch and to interpret what's going on on the pitch, but not to take a risk kuharibu taswira ya timu yetu katika behavior build. Hatuna tabia hiyo sio na Simba. Tulishafanyiwa Sudani kama tulivyoasana, tukaachana na hizo habari. Wa Sudani walikuja hapa peacefully. Sawa eh? Umeelewa bwana, tukacheza mechi tukawafunga wakaondoka peace. Mpaka leo Elimelek unaona wanagombana na Simba. Tumeenda kwa umeona wamepigana tena. Kwa nini? Wanajua hawa ni wakarimu. Tuliwapiga hawa. Kwao wakatufanyia ukarimu, hawakutugusa. Umeelewa? Kwa hiyo mara ya pili tulivyoenda amani. El Hilal Tripoli, El Hilal Omdurman walitupiga kwao kule, waligombana chama mpaka ugomvi. Wao kuja hapa si ukarimu. Mwisho wa leo sasa hivi tumekuwa marafiki. Usimfanye adui, umeelewa bwana, kuwa adui yako namba moja. Adui mfanye kuwa rafiki. Wale inawezekana wakaja wakawa marafiki zetu. Ukashangaa tu dirisha dogo jamani, mabuluu ukigusa tu bwana, kutokana na ukarimu wa Simba mabuluu nenda. Kwa sababu bado bosi anasema sijamaliza, na bosi ametwita anauliza bado nani? Mimi nikamjibu mle bosi, bado mmoja anakaa kijijini, wakati huyu anatakiwa aishi Masaki. Sijui umeelewa? Bado mmoja anaishi kijijini. Kuna timu inaishi kijijini, anatakiwaje timu inayokaa Masaki? Hadhi yake ni ya Masaki, sio kukaa huku. Huku zinakaa timu ambazo wachezaji ambao Maroko, local players, yani modern footballers, wanatakiwa wakae huku, kwa sababu maendeleo siku zote yako kaskazini. Huwezi ukakaa kusini ukaendelea. Maendeleo yako wapi? Kaskazini. Yaani ukichukua ramani ya dunia kaskazini juu, umeelewa bwana, kwenye Laurasia na North America ndiko kulikoendelea. Ukishuka chini Gondwana land huko, huko hakuna kitu. Ukija bara la Afrika lenyewe ukikata kaskazini ukanda wa unafu umeendelea, kila unapozidi kushuka chini maendeleo hakuna. Ukija ukichukua Tanzania kaskazini ndo kwenye maendeleo, Kilimanjaro wapi huko watu wamesoma, watu wana hela. Ukila unapozidi kushuka chini kusini huku maendeleo hakuna, Mbagala. Sasa wewe unaishi kusini Mbagala, timu yako itaendelea? Au wewe uchezee timu ya Mbagala, wewe utaendelea, utaenda Ulaya lini? Umeelewa? Ndio maana Mwamba Samatta alivyokuwa kusini huku alienda TP Mazembe, alienda Genk, lakini alivyokuja kaskazini
Pasta akaonekana.
tumemrusha TP Mazembe, Genk. Si umeelewa? Si umeelewa? Hakuna kinachoendelea kusini. Hata huyu jamaa huyu anaimbwa imbwa si mafunguo si manani si manani mafunguo Hamisa Mobeto. Umeelewa? Yule naye kama ingelikuwa yuko kaskazini, saizi hayupo. Kwa kitu alichokifanya msimu wa mwaka jana, saizi ingekuwa hayupo. Lakini kwa sababu yuko kusini na kusini kuna laana. Kitu chochote kilichokuwa kusini huku laana turullah. Kaskazini ukichukua ramani ya dunia, ramani ya Afrika, Tanzania, hata ukichukua Dar es Salaam, iangalie Dar es Salaam sehemu yenye maendeleo ni wapi? Si Masaki kaskazini, mbona usemi? Ilala katikati, ukienda Temeke kusini. Kwa maendeleo yanaanzia kaskazini, Kinondoni, yanashuka Ilala, maendeleo ya kati, ukishuka chini huku Lesi. Hata ukichukua hiyo wilaya ya Temeke yenyewe yenye maendeleo, wilaya ya Temeke ni kaskazini, si hapa Chang'ombe. Ndipo kwenye majengo mazuri, kuna viwanda, kuna nini. Kila unapozidi kwenda mbele huko Kongowe huko kuna maendeleo. Kwa kaskazini siku zote Mungu ameiboost. Umeelewa? Kusini maendeleo yanashuka kutoka kaskazini kuelekea wapi? Kuelekea kusini.
Bwana Mabululu hakutishi siku ya Jumapili?
Sasa kunitisha kwenye uwanja wake na mashabiki 55,000 wale 60. Aje kunitisha hapa, tupo sisi kina GB tena ndo kelele zinawaka. Hapa wanakuja kikangoni. Ule uwanja sasa hivi hatuuiti tena kwa Mkapa toki mtu. Kile kinaitwa ni hot pot.
Hotpot.
Kile chungu cha moto.
Kwa maana mnawakanga GB 64.
Pale tunaenda kuwakaanga.
Tambo ni nyingi sana GB 64.
Nakwambia tunaenda kuwakaanga. Mimi sijawahi kukosea. Kwani mechi za kule tulizoenda nje wote Simba na Yanga nilikosea? Silitandika mkeka mimi haukutiki. Pale umeelewa? Utomwona Mabululu wala utomwona nani? Kashindwa kule. Mashabiki zao wanapiga kelele muda wote aje kuweza hapa. Na wachezaji wenyewe washauzwa, wamewapiga na mawe. Wachezaji wanakuja huku wana hasira huko.
Na inawezekana Mabulu kisha mechi akishatolewa anaweza asirudi. Tukaingia na mkataba huku huku, maongezi yanaendelea, yataendelea huku. Kwa sababu gani? Anajua akirudi kule atapigwa na mawe. Mabulu inawezekana ndio ikawa hatua ya mwisho. Na yule winga wa kulia yule anaojua anasema kabisa Simba ni timu kubwa na tunastahili kuchezea Simba. Hakuna mchezaji asiyopenda kuchezea Simba. Timu yenye mvuto. Umeelewa? Na timu ambayo ina gamba kubwa, ina cover kubwa. Yaani kabla hujaingia kwenye kitabu kuna cover. Cover ya Simba ina maandishi mazito yenye maneno makuu. Simba nguvu moja, yani solidarity for all. Unity the everything in succession. Umeelewa? Sio umenipata? Sasa mshabiki wa Yanga anaweza kaongea hivi vitu. Wewe slogan ya wenyewe haikwenda shule, anakuambia eti oh, daima mbele. Daima mbele, nyuma mwiko. Sasa hiyo slogan ya mpira hiyo, daima mbele nyuma mwiko. Maana yake wewe bishana mpaka ufe, ndo maana ile. Hata jambo la ukweli wewe liwe la uongo, wewe bisha. Ndio maana daima mbele nyuma mwiko. Lakini Simba unaomba slogan yetu, Simba nguvu moja. Hapo simple, mpaka rais wa FIFA amesema Simba nguvu moja. What does it mean? Solidarity for everything. Yaani umoja ndio kila kitu. You can't get relaxation with za kufanikisha jambo fulani. Kitu cha kwanza ni unity. Kwa nini Tanzania tulipata uhuru mapema? Factor ya kwanza utambua ni unity. Unity among the Tanzanians. Watanzania tulikuwa